Ndugu watazamaji wa Swakin TV, na leo katika medani za kisiasa tumetembelewa na Profesa Shayo ambaye yeye ni mbobezi katika masuala ya vita vya kale. Karibu sana Profesa Shayo.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Umesema mimi ni mbobezi wa vita vya vita vya kale.
Vita vya kale.
Naomba nikurekebishe kidogo.
Ndio.
Actually sio tu mbobezi wa vita vya kale, mimi ni mbobezi mpaka wa kupika chapati za maji, Zile chapati za kumimina.
Mambo ya mapishi bwana.
Mimi shida yangu inakuwa moja tu pale, mambo ya watu wa theology hayo.
Ndio.
Unajua ukisema chapati za kumimina ina maana lazima umimine, lakini mimi nikipika zile chapati huwa namwaga.
Ndio.
Huwa namwaga zile chapati.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri wangeziita tu chapati za kumwaga, ingekuwa na maana halisi.
Za kumwaga.
Lakini ukija kwenye swali lako utagundua kwamba vita vilikuwa vya aina nyingi zamani, zama za kale.
Ndio. Ndio.
Kuna vita vya Majimaji, kuna vita vya Panzi Furaha ya Kunguru, lakini kuna vita ya kiroho, kuna vita ya nafsi. Unanielewa ndugu mtangazaji?
Mambo ya kiroho zaidi.
Lakini ukiangalia vita vile vya Majimaji vya Kinjekitile Ngwale, ukiangalia pale ile inanikumbusha mwaka 1902 nilipokuwa Birmingham. Tulikuwa tunazungumza pale, ilikuwa ni birthday ya Wayne Rooney. Alikuja Van Persie pale akaniambia, "How is Kinjekitile?" Nikamwambia Kinjekitile is doing good.
Ndio.
Is doing good.
Ndio.
Kwa kweli, lakini wakati huo kwa kweli Kinjekitile nilikuwa sina namba yake.
Mambo ya kale kabisa hayo.
Mambo ya kale kabisa hayo. Kwa hiyo mimi ningependa tu kuwashauri kwamba maisha ni safari.
Ndio.
Safiri. Safiri.